Yes, mtazamaji wa Umela Media, kama ilivyo kawaida hapa ndio sehemu ambayo unakuwa unapata habari ambazo ni kubwa kwenye uwanda wa michezo. Kila dakika, kila saa tunahakikisha hupitwi na kubwa zote ambazo zinakuwa zimetokea katika masuala mazima ya kimichezo. Kwa hiyo ukiwa Tanzania, Kenya, Uganda, Mozambique, Zambia, United States of America na popote pale ulipo duniani, tambua kwamba upo sehemu salama. Lakini kama hujabonyeza neno subscribe, basi hutaendelea kupitwa na taarifa za Umela Media bwana. Ili usipitwe na taarifa zetu pindi tu ambapo zinakuwa zimewekwa, bonyeza hilo neno subscribe, kwako litasemeka subscribed, alafu tiketi yako ya kupata taarifa utakuwa umeichukua kiraini kabisa. Sasa leo nina taarifa kutoka kwa mchambuzi wa soka Jemedari Saidi, ambaye mara baada ya kwamba Simba wamekwisha kurejea nchini Tanzania kutokea Morocco ambako walikuwa wameenda kucheza mchezo wa kuwania kufuzu hatua ya nusu fainali kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini mwisho wa siku ni kwamba wakajikuta wamerudi vichwa chini mara baada ya kutolewa kwa penalti 4-3. Lakini kwake Jemedari Saidi ameona ni vyema kuwashauri Simba mambo kadha kadha ambayo kama watafanyia kazi mwakani basi wanaweza wakafika mbali zaidi kama yalivyo malengo yao. Kwanza kabisa Simba inabidi watambue kwamba Simba wamekuwa na mchango mkubwa sana katika maendeleo ya soka nchini Tanzania kutokana na ushiriki wao kwenye michezo ya kimataifa kwa zaidi ya misimu mitatu mfululizo hivi sasa, na amekuwa ni chachu kwa vilabu vingine kuona kwamba kumbe inawezekana na kwenda kucheza na timu kubwa na hatimaye matokeo chanya yakapatikana na kufika hatua nzuri kwenye michuano ya klabu bingwa na hata kombe la shirikisho. Lakini vile vile Simba watambue kwamba ni wao ndio ambao wamefanya kwamba sasa wapo kwenye klabu 10 bora barani Afrika kutokana na uwekezaji ambao wameufanya. Lakini kwa sasa wanahitaji kujua kwamba hatua ya robo finali ni hatua ambayo ili waweze kuondoka inahitaji mabadiliko makubwa, hasa kuanzia kwenye huu usajili wa wachezaji bora ambao watakuwa na uwezo wa kushindana kwenye mechi za kimataifa. Haiwezekani labda Simba anakwenda kucheza kimataifa na timu ambayo wachezaji wake walishawahi kucheza mpaka kwenye michuano ya kombe la dunia, alafu wewe umewachukua tu wachezaji ambao wanatokea club za kawaida kwenye nchi zao, alafu kataka kwenda kushindana nao. Kwa hiyo Simba kwenye swala zima la kuwekeza kwa wachezaji ni muhimu sana, lakini vile vile kuwekeza kwenye benchi la ufundi, kwa maana kwamba kuhakikisha kwamba kila kona wanakuwa wanakaba vyema. Mfano, suala la kuwa na video analyst bora ni muhimu kwa hivi sasa, mtu ambaye anakuwa ana analyze au anachambua video za timu pinzani, namna anavyocheza na kumshauri kocha mkuu inakuwa ni njema zaidi. Vile vile kupata kocha bora, mfano Robertinho hivi sasa ambaye amekuja katikati ya msimu lakini ameonyesha kitu kikubwa ndani ya Simba. Kwa hivi sasa manake Simba wanatakiwa kuendelea kumwamini na kumpa muda wa kuitengeneza timu, kumpa muda aweze kufanya hata usajili wa msimu ujao, kwa maana kwamba yeye ndio ambaye atakuwa anajua anataka wachezaji wa namna gani ambao watampa matokeo na anawapatia wapi. Kwa hiyo lazima kumpa muda, tofauti na kama wataamua kumfukuza Robertinho na kumleta kocha mwingine ambaye ataanza tena kuanza kuisuka timu, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine itakuwa ni unapiga hatua 10 mbele alafu unarudi 20 nyuma, ambapo kimahesabu unakuta upo na negative, hamna kitu ambacho unakuwa unakifanya. Kwa hiyo ni muhimu sana Simba wakampa kocha Robertinho muda wa kutosha vile vile. Lakini pia ni muhimu kama club kuwa na watu wa saikolojia, ili pindi tu wachezaji ambapo wanakuwa wanaonekana kutoka kwenye njia waweze kupewa ushauri wa kisaikolojia, kwa sababu mara nyingi matokeo ya mpira huanza kuamuliwa kuanzia kwenye kichwa cha mchezaji kabla ya kuona huku nje. Kama mchezaji hayupo sawasawa kisaikolojia, hawezi kuonesha mchezo ambao ni bora zaidi. Mfano, kama naamini kwamba hii mechi inaenda kushindwa, ni ngumu sana kupambana ili ashinde. Kwa hiyo ni vyema Simba wakaweza kufanyia kazi maeneo hayo hapo na mengine ambayo watakuwa wanaona kwamba yamesababisha wakaweza kutolewa kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Mtazamaji wa Umela Media, kama hujabonyeza neno subscribe, wakati wako ndio huu, utapata taarifa zote za Umela Media pindi tu ambapo zinakuwa zime.